Toka kila usiku nilijitoa kwako kwa moyo safi.
Ndababwiye nitwa Gachakila. Sasa ndabeleka mchezo ugendi nte. Nimeshawaambia mimi ni mtoto wa kijijini, ndio nimekuja mjini, lakini nitahakikisha nawaonesha mimi ni nani. Nafikiri hamnifahamu zaidi. Sasa huu ni mwanzo, hadi mtanitafuta wenyewe.
Hello.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hope you are doing well. Na nina mengi sana kuweza kuzungumza na wewe.
Abduli, hebu ongea haraka haraka, nina kazi nyingi za kufanya, naona unanichelewesha tu.
Mke wangu, tafadhali basi naomba unisikilize. Unajua wanasema kwamba ungwana, kulia kwa uchungu ni haki yako, lakini kulia msibani unamkufuru Mungu. Na pia maamuzi uliweza kuamua kuyachukua kuondoka katika maisha yangu, hiyo sio sababu pekee ya kuweza kuwa ni kama fimbo kwangu, kwani unatambua uwepo wako katika maisha yangu una thamani kubwa sana, na nafasi yako katika maisha yangu ni kitu pekee kinachoweza kukamilisha wanaume wangu. I can't without you, siwezi kuishi bila ya wewe. And you know that. Rudi.
Nisikilize Abduli. Nisikilize Abduli. Nimeamua kutoka katika nyumba yako ili niwaache na furaha wewe na mke wako ambaye ulimpa thamani kubwa kwenye maisha yako. Uliniona mimi sina thamani tena kwako kwa tatizo langu la kutokupata mtoto, ukaamua kuniolea mke wa pili kwa kuishusha thamani yangu. Sasa sikiliza, nimeamua kutoka mimi mwenyewe kwenye hiyo nyumba, nikuache na huyo mke wako uliyemuona wa thamani katika maisha yako, ili mfurahie maisha mnayoyatafuta, na mimi niache na maisha yangu. Sitaki usumbufu Abduli, tafadhali. Yaani uliniumiza sana Abduli, moyo unaniuma, yaani naumia Abduli. Ukijua kuwa kabisa mimi sio mpangaji wa yote, mimi sio Mungu kusema mimi nitaokota tu mtoto au nitashushiwa tu. Abduli, kweli niliumia na sitaki kusikia lolote lile kutoka kwako. Naomba uniache na maisha yangu, na wewe ubaki na furaha yako wewe na huyo mwanamke wako.
Mke wangu, mke wangu, please.
Niache tafadhali.
You know how much I love you and I need you in my life. You are my everything. You are my only one. No one like you. Naomba urudi nyumbani tuweze kuishi pamoja, na kama unataka hivyo, mimi niko tayari kuweza kumuondosha mwanamke ili tubaki mimi na tukiendelea kuweza kufurahia mapenzi yetu. I promise I stay by your side forever. Nitabaki katika upande wako. So naomba urudi nyumbani tafadhali, mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Na imani kila kitu kitakuwa sawa. Naomba unipe nafasi tafadhali, na kuahidi kukupa furaha ya kudumu. Mke wangu, mke wangu.
Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako.
Mimi nikajua hapo unaongea kitu cha maana. Kumbe umekaa unaongea na huyo mpumbavu. Sasa nimuone hapa arudi ndo atajua mimi nani.
Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa. Ulinipa matumaini ya maisha, nikajenga ndoto juu ya jina lako. Sikujua nyuma ya maneno matamu.
Kwa nini unielewi Spider? Spider, unajua jinsi gani unavyoniumiza moyo wangu? Eh? Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda?
Hivi ukiniangalia unaniona nini? Hebu angalia vizuri mboni yangu ya macho. Unagundua kitu gani? Kama ugundui chochote kile katika taswira ya masura yangu, sina hisia na wewe.
Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu na wewe tayari.
Sina hisia.
Ni kitu gani ambacho ukielewi kwangu, eh?
Vile ambavyo wewe unahitaji mimi nikuelewe na vile vile ambavyo mimi nahitaji wewe unielewe. Tuelewane. Unajua siku zote wahenga husema kuziba shimo la panya kwa kutumia mkate unajidanganya kiakili.
Kwa hiyo unaendelea kumng'ang'ania mwanamke ambaye yupo huku kwa mwanaume wake, wewe unaishia kulia tu kila siku na mimi niko hapa. Kweli Spider? Mbona huna hazira ya kulialia?
Ah, unajua nini? Hadithi ziko nyingi sana, lakini kama hadithi itakosekana kuwepo sungura, basi hiyo si hadithi bora.
Moyo ni kama tunda. Sawa. Tunda linaanza kuwa bichi. Sawa? Linaiva na linaliwa. Sawa. Mimi ndo hilo tunda. Limeshaiva. Wewe ni tunda bado bichi na utaiva, na ukiiva utakula. Yeah.
Uwaga, naliona kabisa ili tunda limeiva, lakini limeoza.
Nilipoona simu yako ikiwaka, majina na ujumbe vilinichanganya. Ulisema ni rafiki wa kawaida, lakini moyo wangu ulijua ukweli. Kila ulipotoweka bila sababu, kumbe ulikuwa kwake ukitabasamu, na mimi huku nikikusubiri, nikiumia kimya bila kujulikana. Maumivu ya moyo yananichoma kama moto ndani. Kwa nini uliniahidi mapenzi wakati moyo wako ulikuwa mbali? Maumivu ya moyo, sasa siamini tena maneno matamu, maana nilipenda kwa dhati kabisa, lakini nikabaki na majeraha.
Kibanzi, leo nimestaajabu ya Musa kwamba utaona Firauni. Sikuzoea kukuona ndugu yangu ukiwa katika hali hiyo na kuniita maeneo kama haya. Shida ni nini mamen?
Bwana Mkoma, huyu ni mwanangu wa faida sana na mtu wangu wa karibu. Tatizo langu mimi ni tatizo lako wewe. Wewe nimekuita hapa kwa ajili ya kunisaidia.
Hapo unaposema la kwa kweli la kwangu mimi, ingelikuwa mimi najua kabisa kwamba kitu ambacho nilichokuwa nacho mimi kipo mwilini mwangu mimi, lakini baadaye mimi mwenyewe peke yangu na zingine zinanisumbua, ndani za hichi zinanisumbua. Sasa sijajua za kwako wewe na za kwangu mimi ni zipi hizo.
Mkoma, ndio shida kwako wewe. Unaweza kumeza kabla hujatafuna. Mimi simaanishi hivyo wewe mza wewe.
Ah, sasa ongea vizuri.
Shida kwangu mimi na ndio shida kwako wewe. Inabidi uibebe kama ya kwako.
Ah, sasa ongea vizuri sasa muda mwingine. Unajua Kiswahili kigumu hichi.
Sawa. Kwenda kwa unisaidie kitu kimoja. Ndio maana kukuita hapa, nyumbani kumewaka. Ndoa yangu sina raha nayo. Mimi mke wangu tangu nimemuoa sina raha. Shida tena kudogo kuelekeza.
Shida nini?
Afu mbaya zaidi, uoga na naga naenda kwenye shughuli.
Kibanzi, hebu muda mwingine kuwa serious basi. Kuwa serious.
Kwa shule nani sasa? Kwa hiyo unyumba ina maana kwamba unyumba sasa hizi haupati. Unaongea pole pole. Labda nitumie nguvu nibaki ndo nipate unyumba. Lakini kila rahisi sipati.
La haula wala quwata illa billahi.
Yaani Nkoma. Yaani kiukweli ni kwamba ndio maana sasa hivi napungua uso mwili wangu. Mimi nilikuwa mnene. Ila mapenzi yananitesa mpaka napungua. Yaani mimi talaka ni kwa mambo ya taifa kila siku. Talaka yangu, talaka yangu. Nishapeleka kwa wazee. Nimempelekea shangazi. Lakini ndo kama nimechochea moto. Kwa hiyo mwanangu, nami kimi na raha na mapenzi langu. Yaani ndoa ndio nikukutea kila siku. Kwa hiyo wako ndio kukusaidia. Yaani maisha wewe ndio kunisaidia mimi ndoa yangu. Wewe unamuweza sana. Wewe ni mwanao. Afu pia wewe ni mcheshi. Unaweza kwenda kwenda mchekesha chekesha, anaweza kuelewa. Mimi rudi kwenye msemo wangu, usichokijua Mkoma mke wangu mimi nampenda sana.
Na ukimwona mwanamke anadai talaka, baba mpe haraka, usimng'ang'anie. Maana ukimng'ang'ania anaweza kukuweka hata simu ukafa. Maana mimi najua wanawake wana roho ngumu. Wanawake wana roho ngumu kuliko kitu chochote. Yaani wewe unikuta una roho ngumu, lakini mwanamke ana roho ngumu kama vile magadi. Na ukifa wewe unapoteza nguvu kazi ya taifa. Na kwa nini ufe kisa mapenzi? Yaani ufe kisa mwanamke? Mwanamke ambaye amekaa tumboni kwa mamake miezi 9 na mamake akamtoa kwa uchungu. Mwisho wa siku alipotoka duniani akasema, akamwambia mamake, mimi nina uwezo wa kukuzaa wewe. Huyo ni mwanamke. Hapo ya kuchanganya akili.
Nkoma. Mimi nimeleta kwako kuna ndio tatizo, ndio kwanza unaongeza tatizo. Wewe mimi kufikiria kumwacha sifikiri kumwacha mke wangu nampenda sana. Kwani unisikii ninapokuambia? Narudia mke wangu mimi nampenda sana. Alafu sichokijua ile mimi ndio ndoa yangu ya kwanza. Kwa hiyo kuacha nyumbani kwetu si kuacha, talaka ni mwiko. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wewe nenda kaongee naye. Atakuelewa wewe mwanao, na wewe pia ni mcheshi. Mchekeshe mchekeshi, ujaribu kuongea naye. Kama atakuelewa ili turudi tukae kwenye mstari mmoja. Mimi mke wangu Mkoma kia Mungu nampenda sana.
Ushamba wa kikabila unaona kabisa ushamba wa kikabila. Maana kuna makabila ya shamba ya mapenzi, wa Ndengereko, wa Nyamwezi, hao ni washamba wa mapenzi. Yaani wakipenda inafika tu mpaka mtu anaamua kwenda kumiliki kwenye sumu. Mimi siwezi, sina tabia hizo za kipumbavu. Aka. Sina tabia hizo mimi. Labda nikwambie kitu kimoja, nikuondoshe shaka. Kwa sababu mimi hapa nimefika kwenye chombo ambacho kinatibu maradhi yote ambayo mwanadamu yanamsumbua. Kwa kifupi ni kwamba mimi mambo namweza. Mimi ni mtu wangu wa karibu sana.
Hayo sasa ndio maneno ndio mimi nayataka.
Basi Waislamu wanasema kwamba lugha moja hii, mimi japokuwa Kiarabu sijasoma sana, mantaofu bwana. Hilo limeisha ndugu yangu. Mimi nitaenda kuongea naye. Usiwaze.
Eti Simba mnyama kutoka mbuga gani? Mnajiuliza huyu mwamba waga ana shida gani? Ni ushamba au tatizo ni mdau? Ila ukija huku kwetu huyu jamaa amepanda dau. Ana mambo fulani ya kisela na usela sio usela. Inapoelekea huyu jamaa atapelekwa jela na sio poa. Huyu muuni anakela, waga anavamia sheli na mafuta na
Mdogo wangu mwanangu isha kwa shazi. Waisha kwa jao babu. Wa mimi dakika za mwisho sijui nafanyaje, nini tumeshaingia katika mtumbo wa vibwengo mwanangu, na mtumbo wenyewe tujui tunashuka vipi. Oh, mimi kama unavyoona mazingira ya mwisho mwanangu, dakika za mwisho mwanangu tumetoka hapa tumeenda kwenye mjengo, tumefika tumeangalia begi hamna. Sasa tunafanyaje kabu kubwa?
Sasa mimi nakusikiliza wewe. Yaani mimi nategemea wewe ndio utoe wazo na wazo utakalotoa hilo hilo mimi napita. Mimi nakutegemea wewe. Sasa unadhani hapo tunafanyaje?
Hawa mdogo wangu mimi hapa sielewi. Hii family life. Family life hata tukose sisi hapa.
Nimesema nataka begi langu. Nimesema nataka begi langu.
Oga mkubwa. Mkubwa sikia basi mwanangu tutia kaki. Oa, hii ishakuwa zama babu. Kama kuna mawezekano yote mwanangu sisi tunaomba tusaidie mwanangu tutoke katika msala babu.
Nababwiye mwe muchali bato. Ni muhimu kwira.
Oh mwanangu tutia kaki mwanangu.
Kama vipi suti ya kaki wewe tusamee tu mwanangu. Alafu mimi nikikuangalia naona kama wewe msela wetu, alafu dakika za mwisho unakuja unatusaliti.
Nimesema nataka begi langu.
Oh, suti ya kaki.
Hechi Simba. Ah! Mtoto wa kitaa popote atakapoonekana masela wanakaa, yani sio majirani hadi mtaa unajua, yani sura ni ya mama roho ni ya gido kichamba umbea atakupa kipigo na kuna wa kusema akiamua jambo.
Yaani kiukweli mpaka nimefika hapa ni maji yamenifikia hapa. Yaani sasa wewe ndio nataka uwe mshauri wangu wa mwisho. Yaani utakachoniambia wewe ndio nitakachokibeba, nitakachoondoka nacho. Yaani kiukweli nimechoka. Nimechoka na wewe shemeji yako. Sijui nifanyaje Isha, sielewi. Hebu nikomboe kwanza kwenye hii mada nilokuwa nayo.
Hatari. Shogangu, unajua mimi na plan moja.
Lakini sasa utaifanyia kazi?
Ah, shogangu, kwa nilivyochoka na yule mwanaume. Ah, nitafanya chochote. Hata kuniambia nipande mlima Kilimanjaro mimi naenda kupanda.
Ya hatari ujue.
Oh, sijali.
Sasa nisije nikwambie. Hivi unaonaje yule mwanaume wako ukambebea mimba nje ya ndoa yako?
Aisha.
Sasa ajabu hapo nini?
Ila kama umetoa wazo, lakini naogopa mwenzio.
Nisikilize mimi bwana, sasa unaogopa nini? Yeye yule anaifanyia king'ang'anizi, Shalkani ndo anakupenda sana. Nakwambia hivyo, ukifanya hivyo utaniambia.
Sawa. Hivyo tu. Mashemeji zako wote nilikuwa leo nishindwe kumpointi mmoja hapa, nataka damu.
Bora hata mimi.
Au unanijua mimi sina kazi mbovu. Yaani nikifanya hivyo kweli, yani yule hawezi kukubali. Yaani kitendo cha kumwambia kwamba nina mimba lakini sio yako, ikitegemea kiangalia huku nyumba hapati. Ah, hilo limeisha. Ngoja nifanyie kazi.
Oe, hatari. Hadi hapo utakuwa umemkomesha nakwambia. Mimi mwenyewe simpendi kama yeye.
Wewe mtoto wewe. Au hiyo ni pepo ila. Haki ya Mungu nakwambia. Unapata wapi mawazo yako? Yaani nilijua kama nikija nyumbani kwako, sikuondoka na kitu. Yaani nilijua ila Aisha jamani.
Hey, hatari.
Hapana, kwa kweli tunacheka kwa nguvu shemeji.
Atajua Mungu.
Wewe tena. Mimi naomba tu nikuache dada. Naomba nikuache nikaifanyie kazi hili swala, maana yake linanikereketa hapa uliponipa yaani kama nilikuwa nimelala umeniamsha. Kwa hiyo usingizi mzito
Ndio uende huko, alafu pia uniletee mrejesho.
Usijali. Hilo tu limeisha. Mrejesho lazima upate.
Toka, unasubiri nini?
Samahani kwa kupotezea muda wako. Niko hapa kukuambia jambo hili moja. Naomba uache mazoea na Spider. Umenielewa wewe dada? Spider ni mpenzi wangu mimi, ni mume wangu mtarajiwa. Umenielewa? Sitaki kabisa kusikia stori zako kutoka kwake wala kwa mtu mwingine kuhusu wewe.
Hivi wewe. Yaani nikajua unaniita hapa kuniambia kitu cha maana. Kumbe unaniita kuniambia wewe upumbavu wako. Eti Spider. Yaani kutokuzima bwana nini Spider? Acha kunizalilisha. Hebu niangalie hivi nilivyo. Naweza nikatembea na Spider wako. Kingine pia mfikishie taarifa. Mimi tayari nishamwacha kitambo tu. Ila ni yeye ndo king'ang'anizi. Alafu mimi sasa hivi nina mume wangu ambaye nampenda naye pia ananipenda. Tena ukome iwe mwanzo na mwisho kuniambia habari za kijinga jinga.
Slick on this one. Hivi unaona raha ninavyokulilia, unaona sawa kunisusia, na unaona sifa napokupigia, na haupokei simu zangu, unaona upo sawa sawa, maana sipo sawa na wewe. Upendo wako kwangu umechacha, umehamishia upendo kwa mwengine, umeona sifa uniumize, kisa na kupenda ndo nilize, moyo wangu taratibu si ukimbize.
Matatizo yako si hataki tena, najua una matatizo mengi sana. Hivi unajisaulisha uliosababishia kule? Wewe unajua ni askari ambaye ukianzisha vita hujawahi kuimaliza. Sasa nishakwambia sitaki ukaribu na wewe. Una jambo gani ambalo unaweza kuniambia mimi leo hii nikakuelewa mimi?
Hey, my friend, my best. Unanuka. Hapo kitu kingine mimi nikuja hapa kwa sababu ya umbea. Na mambo mengine mimi sasa nataka umbea ni uache. Nikuja hapa na pointi muhimu. Hapa nataka tukue siki akili. Hapa kuja kwa mambo ya sasa ya sampampa.
Unaona mimi mtoto mdogo si ndio? Mimi mtu mzima mwenye akili yangu. Nikwambia huko nyuma tulikotoka huwezi kunirudisha kamwe. Na leo yake yake nyantera mumbeasa. Wewe wapi kete makarere? Nile katesi na tochaka.
Sikia rafiki yangu, mimi sijakuleta mambo ya umbea hapa, nimekuja mambo ya kazi. Mambo ya sasampa. Wewe mwenyewe kuja hapa ni maskini mwenzangu kapuku mwenyewe chupi inanuka.
Hivi unajisikia unaongea wewe? Una mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima mwenye akili yangu. Na hamna jambo mnaweza ukaliongea. Mimi nikalielewa. Mimi ndo Jay sasa. Nakwambia hivi, kama hamna mada ambayo unaweza ukaizungumza hapa nikakuelewa, ondoka zako na mimi niondoke.
Sawa, naondoka.
Naenda kupiga mchongo, nikirudi jioni na vitu vyangu, mimi na ubuyu, sambusa, mahambula, nisisikie na nyomba. Maana sio matamatama. Na kujua sasa nimpenda kwa kazi hautaki. Kwa kuja kufanya kazi hapo anibishia. I don't care.
Sasa usiongee masuala ya chakula. Ni mishe gani ambayo unaweza kupiga tukaenda tukapiga tukapata hela?
Sikia, fata nyuki ule wanundu au asali. Wewe nifuate mimi, nitakukuta kumbe tupige hiyo hiyo. Umesikia?
Nyande wahumbeaza. Wamendoka mwingine kutigo na taoja aka uligwa.
Alafu wewe usinikute michezo. Usiniambie vaa wigi na nanili, umesikia kalamu, umesikia? Najielewa sana, alafu usimtukane. Au na mimi nikuongelee. You under promise about you, about the surprise the mnazi.
Okay, Father Christmas, let's go.
Yeah, I want to together. You are repeat.
Also on the beat.
Mbona sina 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 ubaya na wewe, sina ubaya na wewe, sina ubaya na wewe.
Alhamdulillah. Oh, babu umeona ile mali? Wewe shangaa nini? Unaona yule mtoto?
Sasa inabidi yule kwa macho tu.
Oh, mwanangu yule mtoto mkali mwanangu. Oh, kama kashushwa vile. Yaani kama vile katoka moja kwa moja mbinguni, katua duniani.
Yaani kama vile puto limepulizwa.
Hayo yako sasa. Yaani kama vile malaika aliyetoroka mbinguni nikashu. Oh, mwanangu ile mali, kile chuma.
Mwangalia anapotembea, rafiki anakanyaga matope. Haya madau kaumbika jamani.
Sasa sikia. Oh, mwanangu yule mtoto. Niende kwa Mwamposa, niende kwa mganga, niende kwa nani, lazima awe wangu. Kama unavyofahamu J-Love. J-Love manake mapenzi. Yaani huyu mtoto liwalo na liwe, huyu mtoto nampata. Na leko ilaga eke akobi wane toho. Uliko oleho.
Wewe mdogo wangu wewe. Acha kujifyatua, acha kujifyatua fuse wewe. Yule mzigo utaweza, mimi nakuonea, sio kama nakuonea wivu au nakutamani uchukue mzigo. Mimi kweli nina sura mbaya na kama mtongozo, lakini wewe unajua hata kama mshawishi utaibika, usiende, usithubutu pale. Ule mzigo utakuumbua wewe.
Yaani ulivyo mweusi na akili zako ni nyeusi hivyo hivyo. Sasa naona tutapigizana kelele, mwisho wa siku jua lizame, tuko hapa. Twende ulichokuwa umeniambia, twende kufanya kazi, tuendelee tukafanye kazi, mambo mengine yataendelea baadaye. Ila huyu mtoto lazima nimpate.
Mimi mweusi. Sasa kwa taarifa yako. Yaani unajidai kofia na kofia nzuri. Wewe mvua kofia kama ulikuwa mnafanana na shepu la bombonya. Basi kama vipi tuondoke. Wewe unajifanya mzuri, lakini kuumbua kia Mungu tukilala watu usiku mwenyewe kipara afu uone kama ndio marehemu anakupenda.
Twende bana, twende. Lazima nimpate mimi.
Oh. Utampataje mtu mwenyewe hivyo, mtu mwenyewe anatembea hapo
Tulia sasa. Tulia.
Mr. Abdul.
Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa.
Najua unashangaa nimejuaje jina lako. Ila usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sikujua nyuma ya maneno matamu kulikuwa na mwingine unayemficha.
Naomba namba yako. Na maongezi marefu sana na wewe.
Mbona imekuwa ni ghafla sana? Manake sijawahi kukuona hata siku moja katika maisha yangu.
Nilipoona simu yako ikiwaka,
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
maumivu ya moyo. Sasa siamini tena maneno matamu, maana nilipenda kwa dhati kabisa.
Lakini nikabaki na majeraha. Nitamani ungekuwa mkweli, hata kama usingenipenda tena, maana uongo wako umenivunja kuliko kweli ungeweza kufanya. Usiku nikilala na kuwaza sana, nikikumbuka jinsi nilivyokupenda, lakini kumbe nilikuwa kivuli tu katika maisha yako ya siri. Maumivu ya moyo yanifuata kila ninapoenda, kila nikisikia jina lako machozi huanza kunitoka tena. Maumivu ya moyo, mapenzi yako yalikuwa ya mchezo, na mimi nilicheza kwa hisia zote mpaka moyo wangu ukavunjika.